إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqana min sulalatin min tin wa as'adana bitaqwahu wa tilawati ayatihi almubin. Wassalatu wassalam ala man as'ada ummatahu bisunnatihi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiq al-amin, wa ba'd. Ndugu yangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mada yetu ya leo itaenda kwa anwani ya as-saada. Saada ni neno la Kiarabu likiwa na maana ya faraja kwa Kiswahili. Ndugu katika imani, hakika ya ulimwengu wetu wa leo tulionao na mazingira yaliyotuzunguka umekuwa ni ulimwengu au ni mazingira sababishi katika dhiki ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa sababu gani? Tunaambiwa inna kulla insanin yas'a ila tahqiqi as-saada walakinna kathiran minhum yukhti'u tariqaha bal inna al-qillata al-qalila hiya allati tasluku sabila as-saada al-haqiqiyya, ya kwamba hakika kila mwanadamu anajitahidi na anakwenda mbio ili apate faraja kwa ajili ya nafsi yake, lakini wengi katika binadamu katika kuiendea ile saada, ile faraja ya ukweli, wanakuwa wanakosea njia, bali wachache miongoni mwa wachache ndio ambao wanapata ile faraja ya kweli. Kundi la kwanza tunaambiwa fa ba'dhu nnasi yadhunnuna anna saadata fima yali, baadhi ya watu wanadhania ile faraja inakuwa katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo watu wanahisi kwamba linawapa saada ni jamu mali, mtu kujitafutia mali na kukusanya mali. Yaani watu huwa wanahisi wakiwa na mali mingi, majumba mengi, magari mazuri, wakawa na mashamba, maekari mengi mengi, wanahisi hilo ndilo jambo ambalo litawafanya wawe na saada. Kalla. Lakini tunaulizwa, fakam min insanin yamliku almalayina walakinahu khaif, ni wangapi katika wanadamu, katika watu unamkuta mtu ni bilionea, mtu ni milionea, mtu ana mapesa mengi, lakinahu la yamliku saada, lakini hamiliki kitu kinachoitwa faraja. Hana furaha na kile ambacho alichokichuma, anaogopa. Unakuta nyumba yake inawezekana na mageti zaidi ya matatu, manne mpaka matano, geti la kuingilia, geti la mlango mkuu, geti la kati, mpaka chumbani kwake geti, lakinahu laisa bisaidin, hana faraja. Sababu ni nini? Tunakuta wengine wanahisi kuwa na faraja katika maisha haya, kuwa na saada ni kuwa na mashuhuri, kuwa na shuhura, afanye jambo fulani awe mashuhuri, basi hapo atakuwa ni mtu mwenye faraja. Hapana, anamaliza kufikia lengo lake, anakuta huko dhiki ni kubwa kuliko alikokuwa mwanzo. Jambo la tatu, watu wanahisi as-saadatu fil manasib, kwamba mtu anahisi kwamba atapata faraja pale ambapo atakuwa na cheo kikubwa. Mwanzo alikuwa chini, akasema mimi nikifika hapa nitapata faraja, lakini kadiri anapopanda katika vyeo anakuta kule anakofikia dhiki ni kubwa kuliko alikotoka. Wapo awamu wengi pia wanahisi kwamba as-saadatu fi taqlidi al-gharbi wa thaqafatiha, Kuna watu wanahisi saada, faraja ni katika kuiga mambo yasiyokuwa ya kwao, yani ya kimagharibi. Anajihisi akivaa kimagharibi, akiishi kama wanavyoishi watu wa kule, atakuwa na faraja katika maisha yake. Lakini pia haipati, kwa sababu unakuta hata hao wa magharibi wenyewe waliotengeneza mazingira ya kuvutia ya kwamba kwao kuna faraja, wao ndio watu wanaojiua kwa kujinyonga au kwa kujirusha kwenye majengo marefu au kwa kunywa sumu kwa wingi kuliko watu wote duniani. Ingelikuwa wao wana saada, walikuwa na haki ya kuishi maisha ya furaha kuliko ulimwengu mzima. Ndugu yangu katika imani, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, wala yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Kule kughurika na kudanganyika na thakafa za watu na tamaduni za watu, ukajihisi ndio utakuwa ni mtu mwenye faraja kwa kuishi kama akina fulani na ukafanya kuwa wao ndio role models wako. Hapana, usikughuri wewe kuhangaika kwa wale waliokufuru katika nchi, kwani waliokufuru huwa wanatoka stage kwenda stage nyingine, huamsha jambo fulani wakaliona ndio la faraja likaisha, wakaleta jingine. Hufanya kila namna ya kuweza kuuteka ulimwengu uishi kama wao, lakini ukija katika hakika ya maisha yao ni mabaya. Kwani Allah anasema mataun qalil, hiyo ni starehe chache, ni starehe ndogo. Thumma ma'wahum jahannam, kisha maishilizio yao kutokana na utamaduni wao na maisha yao ni jahannam. Wa bi'sal mihad, na ndiyo marejeo yaliyokuwa mabaya zaidi. Ndugu yangu katika imani, ikiwa vitu vyote hivi, kukusanya mali, kuwa na umashuhuri, umaarufu, kuwa na vyeo au kuwaiga watu fulani ukahisi kwamba ndio utapata saada, Mola aliyokuumba wewe, Mola aliyekulea wewe mpaka ulipofikia, ana mwongozo ambao aliokuongoza ili ufikie katika hali ya saada. Ndugu yangu, tunaambiwa kullama qawiya alyaqin ala i'timadi ala Allah subhanahu wa ta'ala zada as-sa'adatu fil qulub. Kila yaqini inapokuwa, iman inapokuwa, ndiyo mtu anapata faraja katika moyo wako. As-saadatu laysat fil ashiya, saada haipo katika vitu ambavyo vya kuumbwa vipo tunaviona, hapana. As-saadatu inda al-Maula jalla jalaluhu, saada ya kweli, faraja ya kweli ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na masahaba wake. Masahaba wanamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamuonesha matumbo yao yakiwa yameambata, yameshikamana kutokana na njaa, wana hali mbaya. Kila mmoja anafungua tumbo, anasema angalia Rasulullah, sina chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafungulia kwamba yeye kafunga mawili, lakinahu said. Yeye Mtume amefunga mawe mangapi? Mawili. Nyinyi mmefunga moja moja, mimi mawili, lakinahu said. Kitu gani kilikuwa kinampa faraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam licha ya kuwa hana mali, pengine ni maskini, hana chochote? Ni kwamba alaka yake, fungamano lake na Allah subhanahu wa ta'ala lilikuwa ni zuri. Ndugu katika imani, idhan ikiwa saada haipo katika hivi vyote, idha kanat as-saadatu laysat fil mali wash-shuhra wal manasib, fa aina takunu as-saada? Fa aina takunu as-saadatu al-haqiqiyya? Itakuwa wapi ile faraja ya kweli? Na ni ipi hiyo faraja ya kweli? Adhunnu anna almu'mina la yakhfa alayhi tariqaha, nadhani kwamba ukiwa ni mu'mini wa kweli au mu'mini wa kweli, njia ya faraja kwake haijajificha.
Kwani yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau anna ahla alqura amanu walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Sirru saada fil iman, siri ya faraja ipo katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anatuambia lau watu wa nchi, watu wa miji wangemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa wacha Mungu, la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungewafungulia wao barakat, sio baraka moja, barakatin, baraka nyingi kutoka mbinguni, minas samai wal ard, kutoka katika mbingu na ardhi. Kwa maana saada ni ile baraka ya mja anayopewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ataishi akiwa na amani, akiwa na utulivu, kwa sababu kwanza Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi naye, yuko radhi naye. Ipi saada kubwa kama kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah akikuridhia atakufanya uwe na utulivu katika nafsi yako, atakufanya uishi katika maisha mazuri, atakubarikia katika mali, ndio barakati, atakubarikia katika mali, atakubarikia katika mji wako, atakubarikia katika watoto wako. Kinyume na hapo, ukikosa baraka katika hivi, utaishi na watoto kwa njia ya dhiki sana, utaishi na watoto katika maisha ambayo ni magumu sana. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, as-saadatu fi ta'ati llah, faraja ya kweli ipo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna as-saada al-haqiqiyya laysat illa fi ta'ati llahi azza wa jalla wa tarki isyanihi, wa huwa an yukhlisa al-abdu al-ubudiyyata lillahi azza wa jalla wa yatajannaba nawahihi. Faqala ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasadan wal 'aqibatu lilmuttaqin. Hiyo ndiyo nyumba ya akhira tunaifanya kuwa ni nyumba kwa wale ambao hawataki uluwan, kujikweza, kutaka ukubwa katika ardhi, wala fasad, wala ufisadi, uharibifu. Wal aqibatu lilmuttaqin. Na maisha mema na maishilizio mema yapo kwa wale ambao wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema shair, walastu ara saadata jamaa malin walakinna at-taqiya huwa as-sa'id. Walastu ara saadata jamaa malin walakinna at-taqiya huwa as-sa'id. Sioni bwana faraja ipo katika kukusanya mali, hapana, haiko huko, lakini yule mcha Mungu ndiye anakuwa na faraja. Ndugu yangu katika imani, saada ya mtu ipo katika takwa yake. Faraja ya mtu ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Saada ya mwanamke, saada ya mwanamke wa Kiislamu, wa saadatuki ukhti almuslima fi mutaba'ati almuwahhidati almu'minati at-tahirat. Saada yako ewe dada yangu wa Kiislamu, faraja yako, hebu wafuate na uwatazame wale akina mama wa Kiislamu waliweza kuishi vipi. Hebu mfuate Khadija, umsome uishi kama Khadija Ummul Mu'minin. Hebu mfuate Aisha, hebu mfuate Zainab, hebu mfuate Hafsa. Hawa wawe ndio role model wako katika maisha, wallahi utaishi kwa faraja. Lakini ni kipi kipimo cha faraja? Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asha maa mushriki Makka faqalu lahu, aliishi na wale washirikina wa Makka wakamwambia, lau aradta mulkan malaknak walau aradta malan a'tainak walau aradta nisa zawajnaka ajmala nisaina. Walipomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimtaka aache da'wa ya Kiislamu, walimwambia, wewe Muhammad, ukitaka ufalme uongozi tutakupa, ukitaka mali Tutakupatia, lakini pia ukitaka wake wazuri tutakupatia katika watoto wetu, katika mabinti zetu waliokuwa wazuri. Kwa sababu wao walichukua taswira ya faraja ipo katika mali, ipo katika uongozi, katika vyeo, na ipo katika kumiliki wanawake wazuri. Mtume mtazamo wake katika faraja haukuwa katika vitu hivyo, kwa sababu wao walakinnahum yaqisuna saada bilmaqais al-ardhiyya, wao wanaipima saada kwa vipimo vya ardhini vya hapa duniani. Faradda alaihim qailan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawarejea wao akiwaambia, akawafanya raddi akiwaambia, wallahi law ja'alu shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu. Wallahi lau angejalia jua upande wangu wa kulia na mwezi upande wangu wa kushoto, kwamba kwa uzito au kwa ukubwa wa vitu hivi, kwamba niache hili jambo siwezi kuliacha, licha ya wao watanipa hivyo ambavyo ni vidogo. Ndugu yangu katika imani, huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunaambiwa laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu mtume ndio tumeambiwa sisi ndio kigezo chetu, tena uswatun hasana, kigezo ambacho ni chema. Ndugu yangu katika imani, niende haraka nikwambie min asbabi saada, katika sababu za faraja, vichocheo vya faraja, vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe na faraja katika dunia hii, uishi kwa amani, uishi kwa furaha. Ukhti, akhi alkarim, idha aradta alhusula ala saada fa'alayka bil akhdhi bi asbabiha. Ukitaka upate faraja, basi pita njia ambazo zitakufanya uwe na faraja. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya uwe na faraja ni tahqiqu tauhid wal khudu'i limanhaji llahi jalla jalalu ala mustawa alfardi wal jamai, ni kwamba ifikie wakati umuwahidishe Allah subhanahu wa ta'ala, awe Allah ndiye Mola wako, ndiyo kipenzi chako, ndiye msimamizi wa mambo yako kwako wewe na kwa jamii ambayo iliyokuzunguka. Jambo la pili, al-imanu billah wal amalu salih. Ukitaka uwe na faraja bwana, muamini Allah na ufanye yaliyokuwa mazuri. Qala ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya mambo yaliyokuwa mazuri yanayofaa, wa kiume au mtu wa kike, awe mwanaume au mwanamke, na hali ya kuwa ni muumini, wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ukitaka maisha mazuri, kuwa muumini na ufanye mambo yaliyokuwa mema. Jambo la tatu ni al-imanu bil qada'i wal qadar. Ukitaka uwe na faraja bwana, kuwa na imani na qada na qadar. Kuamini qada na qadar ni kama mtu anataka kwenda kufanyiwa amalia, lazima achomwe sindano ya ganzi. Yaani unakuosha maumivu yapati, kwa sababu ushajua uhakika wa jambo lilivyo. Kwa sababu Allah anatuambia inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kuna mtu anaishi hapa haamini kama anaweza kupatwa na mtihani bwana. Ukitaka uishi vizuri, jua kwamba yalowakuta waliotangulia nami yatanikuta, ili ujiandae nafsi yako, hala nafsia, hali yako ya kisaikolojia uweke, na kuna siku utapatwa na jambo, likikupata litakuwa si geni wala mshtuko hautakuwa mkubwa. Lakini ukiishi ukiwa unaamini maisha yako yatakwenda vizuri bila shida, bila ya tabu, kuna siku utaangukia katika mtihani, halafu utaona utajikuta mnyonge, utajiona wewe ndio wa kuonewa peke yake. Hapana, hii mitihani inawakuta watu wote, na ndio qadar na qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, aliktharu min dhikrillah. Utaka uishi kwa faraja na uwe na faraja ya moyo, ufanye wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni na kufahamu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo huwa zinatulia, unapata utulivu wa nafsi, unapata hata usingizi ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala unakuja vizuri. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ukijiweka mbali na dhikri Allah subhanahu wa ta'ala utaishi maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Kwa sababu gani? Umejiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Si tu wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama utafufuliwa hali ya kuwa wewe ni mpofu. Nambari 5, albu'udu anil maasi wal atham.
Kitu ambacho kinawapa stress, kinawapa dhiki watu katika maisha ya kidunia ni kule kuwa karibu na maasi. Ukitaka uwe na faraja bwana, hebu jiweke mbali na maasi, jiweke mbali na maasi na madhambi. Jambo la sita katika jambo lenye kutia faraja, musahabatul akhyar, kusuhubiana na watu waliokuwa wema. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Ukitaka rafiki ambaye atakufaa leo duniani na kesho akhera, basi awe rafiki mwema. Katika mambo ambayo yanatufanya tuwe na faraja ni addu'a. Sema baada ya dhiki faraja. Ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua yako, Allah anakutia faraja katika moyo wako. Wa hiya min a'dhami wasaili at-tawfiqi ila al-hidayah. Wa qad kana sallallahu alayhi wasallam yukthiru min qawlihi Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio rasul hadhihi al-umma, alikuwa akikithirisha kusema ewe Mola wangu wa haki, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika dini yako. Allahumma ya musarrifal qulub, ewe Mola wangu wa haki mwenye kuzisarifu nyoyo, usarifu moyo wangu uwe katika kukutii wewe. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaomba moyo wake uthibitishwe, uwekwe katika ibada. Mimi na wewe, ikiwa Mtume anaomba hiyo, sisi, mimi na wewe ambao ni madhaifu katika ibada zetu, sio maasumini, tuna haki zaidi ya kukaa na kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba. Kubwa zaidi tufanye istighfar, tufanye istighfar, kudumu na istighfar. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hizi ni faida za kutaka istighfari, nako ni kupewa vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe na utulivu wa nafsi. Mwisho Allah anakuambia ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini nyinyi hamtaki waqar kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tulizo lenu liende wapi ikiwa hamtaki utulivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini msitarajie ile sakina, ile faraja ya nafsi zenu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa haya machache, ndugu yangu katika imani, ukitaka faraja ya kweli fungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani dunia ni mapito. Dunia Waswahili wanatuambia ni tambara bovu. Yaliyo humu duniani ni ya humu, yaliwachosha na yakadhikisha wa zamani na wa sasa, lakini wacha Mungu walipata faraja pamoja na dhiki ya maisha yao, lakini walikuwa na nafsi ambazo zilizotulia. Jambo lililowafanya wawe katika hali hizo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuegemezea mambo yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.